Mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo.
Tena toka haraka sana hapa ndani. Umenisikia? Toka haraka sana.
Wewe kila siku kunifukuza. Mimi ndio wapi? Mimi sitoki.
Sasa kumbe kila siku nakufukuza kinakuleta nini hapa? Wewe mtu mzima wewe, ndio mkwambia nyamaza.
Hujui kinacholeta mimi hapa.
Wewe makamu yako ya kutembea na mtoto wa kapu wewe. Nenda. Hebu nenda kwanza.
Jamani, hata mtu akinitaka mwenyewe mimi.
Mimi nakwambiaje? Wewe nenda.
Leo tutapata samaki hapa kweli? Ndio mna leo hata samaki.
Naonekana samaki hapa tamu hapa. Ngoja tu, ngoja saa 6, saa 6 pajegesha, saa 7 tunakuja kutoa hapa. Kama tumepata japata, tutajua hapo hapo. Nishasikia.
Kama hatupati hapa leo hapa.
Kama hatujapata hapo.
Watoto, hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Mnafanyaje hapo?
Tunavua.
Samaki gani mnaowavua hapo?
Samaki wapo hapa, kila siku tukija tunapata.
Sasa hapo mnaweza mkapata samaki mnavyozani?
Tunapataga.
Samaki gani hao mnaopata nyie? Si bora huo muda mnaopoteza mngeenda kujisomea. Haya, na wewe mwenyewe umevaa juba zuri katoto, muda usio kwenda chuo huu, alafu wewe umekaa hapo eh?
Mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo, mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo,
Haya bwana, kwa heri.
Saidieni msaada jamani, saidieni msaada, saidieni msaada. Mbona huku huko wapi?
Sasa tumekuja kukuta umelala hapa.
Ah, mbavu zangu mbwa mimi.
Sasa itakuwa nini?
Mimi sijui chochote, naikuta tu niko kwenye mfuko huko kiroba.
Wewe unajua kama upo wapi hapa?
Muda wangu nakwambia hivi, naikuta tu niko kiroba. Tunaelewana? Eh, kwa hiyo sijui chochote kinaendelea.
Ah, nenda na zako na siku hizi.
Jamani, asanteni kwa msaada wenu, kwa kunisaidia.
Haya. Unaenda wapi?
Ah, ewa mimi sielewi, nenda sasa nyumbani.
mzee wa hovyo, mzee wa hovyo huyo,
Hivi shoga yangu, kazi tutapata kweli?
Tutapata.
Yaani shoga yangu, yaani nikichaguliwa pale itakuwa ni nafasi yangu shoga yangu.
Yaani hapa akija
Tuombe dua wote, yaani wote tuchaguliwe.
Ila shoga yangu Dogo Side ni mtu maarufu.
Ndio nashangaa udugu. Yaani bahati kama hizi, yaani ukipata unashukuru Mungu.
Hapo shosti inabidi Dogo Side akija shoga yangu yaani tuwahi tu kwenye CV mapema. Maana asije bahati akaipata wenzetu wataka kuja, maana tujui tutakuja ngapi.
Ila nalo kweli. Ila ndio hivi, yaani tu hapo cha msingi tusubiri, maana huenda tukapata wote wawili.
Ngoja kwanza. Hii miguo yote shoga yangu ndio Dogo Side kweli?
Zote hizo zake.
Mimi shoga yangu yaani hiyo kama haijaingia akilini. Naona kama tutakuja kusoma mapunda hapa.
Mimi mwenyewe nawaza, sijui nitakuja kufua.
Haya. Shoga yangu yaani sijui hata yaani Dogo Side akija itakuwaje.
Mimi mwenyewe nashangaa hapa, sijui itakuwaje.
Vipi hapa?
Fresh.
Nimemkuta mzee mkutano.
Sasa tunasubiria
Kwani nyinyi mlikuwa mnasubiri nini hapa?
Sisi tunatafuta kazi hapa.
Hakuna cha wasichana wa kazi wala nini, huyo anawadanganya. Na hizo taarifa nyinyi mmezipata wapi?
Sisi tumeenda mitandaoni kwamba ni anatafuta dada wa kazi na tumekuja tunamsubiri.
Siku hizi mitandao inadanganya. Kama msipokuwa makini na mitandao, vitu vingine vinakuwa ni vya uongo, ni idea tu na contact ambazo watu wanataka tu kupata watu viewers wajae kwenye akaunti zao basi, na sio kingine.
Ila shoga yangu hilo nalo neno, maana ukiangalia mazingira shoga yangu sio kweli, aingia akilini.
Bwana na yeye. Sasa tumsubiri mwenyewe aje.
Ila nakaa tuondoke tu, tutakuja hata kesho mwanangu tuje Dogo Side.
Yaani tumekuja hapa tumepoteza nguvu zetu. Yaani.
Shosti, mimi nimeshindwa kama ndio hivi. Aku kweli shoga yangu, tuondoke kesho tutakuja shoga yangu, tuje kujionea.
Haya, tuondoke.
Baadaye.
Baadaye.
Na siku yenyewe, siku ingine mwe mnaangaliaga.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo.
Karibu.
Asante. Nilikuwa namuuliza Dogo Side.
Dogo Side? Katoka.
Maana nimeelekeza kwa ofisini kwake na mimi nimeona kazi anatangaza kazi kwamba wadada wa kazi mtandaoni.
Una umri gani? Wewe unaonekana mdogo.
Ni mwili tu bro.
Sasa sisi tutaaminije kama kweli una miaka 18?
Sina thibitisho. Ila tu yani nishatimiza miaka 18.
Niambie.
Sina maneno.
Mbona una hema sana?
Hapana. Yaani nina furaha sana leo. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Yaani sikutegemea kama kuna siku nitakuwa na wewe sehemu kama hii.
Usijali, kawaida.
Ha?
Kawaida.
Kweli?
Ah, sasa unanikosha wewe. Hujui tu yani.
Sawa. Vipi? Kali sana hiyo.
Hiyo je. Yenyewe. Na huyo anayekuita nje nani?
Kwani kuna umesikia sauti huko nje?
Kuna mtu anakuita, ni nani huyo anayekuita?
Mzee ovyo. Sema utakuwa unanisikia, sema dharau zake mzenge ndembwe huyu.
Miaka 18 unasema ngapi? Sasa kikawaida Ili na sisi tujiridhishe, tukuamini kweli kama kweli una miaka 18. Tulikuwa tunakuomba ukatuletee vitambulisho. Vitambulisho vya NIDA.
Kwa hapo sijui ila miaka 18 ninayo.
Unaona, hili ni tatizo dada. Hii ni kampuni sawa sawa, na kampuni ina sheria zake na taratibu zake, sawa. Na mimi unayeniona hapa ni mwanasheria wa kampuni. Sasa mimi siwezi nikakubali kuona sheria zikivunjwa au kampuni ikienda nje na sheria. Kisheria, serikali hairuhusu kuajiri raia mwenye umri wa chini ya miaka 18. Hilo linakuwa ni tatizo kisheria, ni kosa, na kwa namna unavyoonekana inaonyesha kabisa kwamba unatuongopea.
Ana mama mpenzi ni ndani, mbona kimya kimya mzee? Dogo Side.
Jamaa yangu tu.
Dogo Side.
Sikiza nikwambie.
Wewe kwa na mama mpenzi afu shona ipiga piki yake huyu mzee.
Hapa nimekuja leo kwa jambo hili moja.
Anike madili bangina ananipa. Lakini dili hili la show akipiga piki yake.
Hatoki mtu mundani pasipo hili jambo kukamilika.
Mzee mwanangu wewe ni chunio momo ndani. Usichukulia poa.
Sisi tumeelewana vizuri?
Chukulia poa, mimi najua leo kuna mampenzi ndio maana unanichunia mwanao.
Sasa mimi sinakwenda narudi.
Sasa hiyo show wewe ipiga piki yako.
Najua kama unaenda unarudi.
Sasa mimi nina jambo mwanangu Dogo Side. Nabidi unitafute mwanangu kitoka humo ndani. Na jambo lako mwanangu. Jambo muhimu inabidi unitafute.
Lakini watu wa kwenda kurudi nitakuwa nishapoteza muda kibao, alafu mimi na mambo yangu mengine.
Mimi sija maindi, mimi sijapenda Dogo Side mwanangu. Sema nini Dogo Side?
Umenielewa?
Ukipuuzia tu mwanangu mikaa kwako.
Nakuelewa, lakini
Muhimu inabidi unitafute.
leo nadhani ni mgeni wangu. Sawa. Mimi sina wasiwasi na wewe. Sinaenda narudi.
Tufanye kwanza hilo jambo.
Chezesha mimi najua unanichunia mwanao.
Huko utaenda.
Sio kesi. Wewe jilimbwase bwana. Wakati wako Dogo Side. Poa bwana. Inachezesha.
Ngoja niende bwana kidogo.
We mzee, hapa hatoki mtu mpaka jambo likamilike. Sisi tumeelewana vizuri? Mimi ndo kiboko ya wazee kama nyinyi. Sawa?
Bado haujafikisha miaka 18. Sasa kampuni haiwezi ikakubali kuingia kwenye makosa ambayo yanaonekana kabisa ni makosa kwa sababu ya mtu kama wewe ambaye bado hujafikisha miaka 18. Sasa mi nikuombe tu kitu kwamba urudi tu nyumbani, ikiwezekana ukaendelea na masomo and then baadaye utapata ajira baada ya kuwa umefikisha miaka 18. Lakini kwa sasa kampuni haiwezi ikakuajiri wewe au ikakupa ajira yoyote kufanya kitu chochote, kwa sababu itakuwa inakengeuka sheria na taratibu za kiserikali. Sawa sawa.
Lakini mngenisikiliza, mngemwita hata mwenyewe, hata mngempigia hata simu, labda yeye angenisikiliza.
Hata kama angekuwepo mwenyewe, bado sheria iko pale pale, awepo yeye asiwepo yeye, kinachofuatwa ni sheria za serikali, na kampuni hii imesajiliwa, iko chini ya serikali, inafuata taratibu zote za serikali. Sasa uwepo wake yeye hapa hakuwezi kubadilisha kitu chochote.
Sawa, kama mwalimu, kama mwalimu. Hamna shida.
Karibu tena.
Asante.
Unajua hili ni tatizo, hili ni tatizo, na kama tukikubali kuajiri watu wa design kama hii katika taasisi yetu, basi sisi wenyewe tunajisogezea matatizo karibu. Hata unapomwambia kwamba alete vyeti vyake, anaweza akagushi tu na akavileta, lakini mwisho wa siku serikali kuja kugundua, shida itakuwa kwetu. Na mimi kama mwanasheria wa kampuni siwezi nikakubali au nikaruhusu hili likatokea, kwa sababu najua hata ugali wangu pia utapotea.
Ya, sahihi. Sahihi.
Sawa. Kwa hiyo naomba vitu kama hivi tuwe navyo makini sana.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Sawa, basi hakuna tatizo.
Haya, mi nimemaliza, nenda sasa huko ulipokuwa unataka kwenda, ulipoitwa huko, ruksa kwenda.
Hamna bwana, mimi tena nishachoka hapa. Baadaye.
Naacha kuchoka mimi, ulionichosha unachoka wewe.
Bwana wewe, acha nipumzike kwanza.
Haya, mi naenda zangu. Kwa hiyo nitakupigia basi, ila wewe leo umejua kunichosha.
Kilanga komo. Ah! Mgongo wote unauma. Jamani, tamaa ya watoto wadogo itatuua. Ah! Oh, ukimfuata mtoto ataniua. Oh. Mwili wote wa uchungu. Hey. Mwanzo leo na mwisho leo. Mama. Ah. Nipumzike kwanza. Ah. Mgongo wote unauma. Hey. Ah.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo.
Mimi ndio Dogo Side, mzee wa ovyo, jeshi la mtu mmoja, kijana wa 2000, fureji bovu, sinaga mbambamba. Mimi nimezaliwa mchana, kulala deki na nitakufa mchana vile vile. Sawa. Wao wanaonifatafata, oya nani? Sasa mnakuja bila kupiga foni na nini? Sasa mnakuja kizamani wanangu. Sasa hivi kuna simu deki, unakaa unapiga, unajua Dogo Side yupo anga gani. Unakuja tu hapo kama kuku bwana, unatembea kwenye nyumba ya mtu bila kujua chochote. Wewe gani?
Salio mwanangu, kweli dogo letu nako. Ila mchawi salio Dogo Side mwanangu.
Sasa hiyo ina maana vijana kama nyinyi mnakaa na misimu mfukoni haina chochote. Sasa ujana wenu wa nini? Nyie si mabwege tu.
Sema nini? Tuache hayo mwanangu. Mimi kuna mwanangu huyu kanigia maagizo kuhusu wewe, leo inaniuma kishenzi yani. Yaani mwanangu ukipata tatizo ndio kama nimekuta mimi. Wewe unaniuma sana wale. Wale dada wanamtafuta Aziza. Yule Aziza mjukuu wako. Na wamepanga njama, wanakwenda kwa mganga. Wanasema wewe Aziza umemficha. Wewe wanasema Aziza unamjua sehemu alipo.
Kuna mtu akunipoteza mimi dunia hii? Kwanza kuna mganga dunia hii atakayeweza kunipoteza mimi? Nani? Mganga gani? Ametoka wapi mganga huyo?
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo.